Lakini pia kingine ni kuja kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya Rais makini, Rais kidume kweli kweli, Dr. John Pombe Magufuli. Wana wa Mtunda, mupo? Hivi mnajua kama dunia sasa hivi imepata kizaazaa na imetikiswa kweli kweli na mdudu asiyeonekana kwa macho anaitwa Mzee Corona. Corona imefika hapa Mtunda? Mimi mwenyewe wakati nakuja nikasema Corona mwenyewe hawezi kufika, atafia njiani huko, hapa akanyagi hapa. Dunia imechanganyikiwa, imepoteza dira. Dunia yote mpaka nchi za Kiarabu, za Kiislamu, funga misikiti yote, funga makanisa yote, hakuna hata kufanya ibada. Kwa nini? Corona, watu wanaambukizana, watu wanakufa. Kasoro nchi hii, kasoro kiongozi Dr. John Pombe Magufuli alisema kimbilio letu ni Mwenyezi Mungu. Rais pekee duniani aliyesema ya kuwa hili ni janga na hii virus, kirusi hiki kimetoka kwa shetani, Mungu hawezi sisi kututesa kiasi hicho, na namna ya kupambana na kirusi hichi ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Akafungua milango ya nyumba zote za ibada. Mimi nimeswalisha sala ya tarawehe kule kwetu Dar es Salaam mwezi mzima wa Ramadhani, wakati kuna nchi za Kiislamu huko Ramadhani hawajui hata rangi ya msikiti. Kwa hiyo tunaguswa sana na misimamo na maono na mitazamo ya rais wetu, na sisi kama taasisi 9 za Kiislamu ambazo ni Watanzania, ni wazaliwa wa Tanzania, tumeona ya kuwa tuna sababu zote pia ya kuja kumuunga mkono rais wetu na serikali yake, kwa sababu serikali iko mstari wa mbele katika kuijali, kuisaidia wananchi wake. Na kwa kuwa serikali pia inahitaji kusaidiwa, Waswahili wanasema kidole kimoja hakiwezi kuua chawa, si ndio? Na Waarabu wana msemo, mkono mmoja hauwezi kupiga makofi. Mimi mkono mmoja hapa nimeshika maiki, ukiniambia Sheikh Kishki piga makofi, nitapiga kibao. Hichi ni kibao sasa, si ndio hivyo eh? Sharti nipige makofi ni mikono yote miwili iweze kushirikiana. Kwa hiyo serikali peke yake ina mambo mengi, kuna haja ya kuisaidia asasi mbalimbali, jumuiya mbalimbali, taasisi mbalimbali. Kwa hivyo nikiwa ndani ya Mtunda nitoe wito kwa jumuiya zote, kwa taasisi zote, taasisi binafsi, mashirika mbalimbali, tuwe na desturi ya kusaidiana na kusaidia Watanzania wenzetu waliokwama na waliopata athari mbalimbali yaliyotokana na mafuriko au janga lolote katika majanga mbalimbali. Huu ni wito wangu, na ndio maana tunaamua kusema wazi ili wengine waweze kuiga. Maana anaweza mtu akauliza, sasa shehe, Uislamu umesema utoe kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Ni kweli, na Uislamu pia umesema mkitoa waziwazi ili kuhimiza wengine, kuhamasisha wengine, hiyo ni bora. Kuna wengine wanatamani kusaidia lakini wameghafilika, wamepumbazika, wamejisahau, wamelala, hakuna wa kuwazindua katika hilo. Pengine wakiona ala, taasisi 9 zimeungana kusaidia wana wa Mtunda kwa mara ya pili, na sie tujipange twende tukasaidie. Kwa hiyo tunapofanya vitu kama hivi tunakusudia na wengine kuwahimiza ili waweze kuiga, kwa sababu kuiga yale mazuri tunatakiwa siku zote.